In the most powerful and glorious name of Jesus.
Ninawasalimu wote katika jina takatifu la Yesu Kristo.
It's another day of miracle,
Ni siku nyingine tena ya muujiza,
another gift of life from God.
ni siku nyingine tena ni zawadi ambayo tumepewa kutoka kwa Mungu.
God loves us.
Mungu anatupenda, anatupenda sana.
He loves us so much. There is no way we can explain His love.
Hakuna namna ya kuweza kuelezea upendo wake.
It's so deep, it's so big, it's so marvelous.
Upendo wake ni umepita kiasi
More than the size of the sea.
kuliko kiwango cha bahari.
We thank Him so much.
Tunamshukuru sana.
So nobody ever lied to you
Mtu yoyote asije kukudanganya kwamba Mungu hakupendi.
that God does not love you. No matter who you are, no matter what you do, God loves you.
Haijalishi upoje, haijalishi nini unafanya, Mungu anakupenda.
Even if you're the only one to be saved in this world,
Hata kama ukiwa ni mtu mmoja pekee wa kuokolewa katika hii dunia, bado Mungu atakuja.
still Jesus would have come. Still Jesus would have come
Yesu bado atakuja ili kuweza kukuokoa.
just to serve you. So you're precious. You're a wonderful metal before God.
Wewe ni mtu bora sana mbele za Mungu.
We thank God for this gift of life.
Tunamshukuru Mungu kwa hii zawadi ya uhai.
And God is very faithful to our lives.
Na Mungu ni mwaminifu sana kwetu.
Tonight again, we are there before Him
Usiku wa leo tena tupo mbele zake
for this session of the night, whereby we'll be meditating on the Word of God,
kwa ajili ya kipindi cha usiku wa leo ambapo tunaenda kujifunza neno la Mungu, alafu tutaenda kuomba pamoja.
and then we pray together. We are still in the subject of altars and covenants.
Bado tupo kwenye somo la madhabahu na maagano.
I can assure you they are inseparable subjects,
Ninaweza kuambia kwamba ni masomo ya muhimu sana,
because wherever there is an altar,
kwa sababu popote kwenye madhabahu
there is a covenant.
kuna maagano.
So those goes together.
Vyote viwili vinaenda pamoja.
Most of covenants which are not established on altars, covenants which are not put in altars, established on altars,
Maagano ambayo hayajawekwa katika madhabahu hayawezi kudumu.
they will never last. But an altar made covenant,
Madhabahu ambayo ipo na ambayo imetamkiwa ambayo ina maagano
it makes a lot of difference to human life.
inaleta mabadiliko makubwa sana katika maisha ya binadamu.
I would like to repeat the meaning of altar:
Nitaenda kurudia tena maana ya madhabahu.
a point of contact between spiritual realm and the physical realm.
Ni muunganiko kati ya
The spiritual world and the physical world.
ni muunganiko kati ya
The ulimwengu of spiritual and the physical.
ulimwengu, ni muunganiko kati ya ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili.
So always things start from spiritual realm,
Vitu vingi vinaanza katika ulimwengu wa kiroho kisha vinaenda katika ulimwengu wa mwili.
they go to the physical realm. So whatever you see is happening, no, already it was determined in the spiritual realm some days or hours before.
Chochote kinatokea tayari kilishatengenezwa katika roho.
Before you were born, God knew who you are and already had a plan for your life.
Kabla hujazaliwa, Mungu alijua wewe ni nani. Alikuwa tayari ana mpango katika maisha yako.
The book of Jeremiah chapter 29 verse 11,
Kitabu cha Yeremia sura ya 29
verse 11 says very clear, I know the plans I have for you.
mstari wa 11 inasema wazi, najua mpango nilionao kwa ajili yako,
It's not for evil,
sio kwa ubaya bali kwa mema,
but it's for good, to give you predefined future.
kuwapa tumaini siku zenu za mwisho.
And when you talk about predefined future,
Tunapoongelea kuhusu siku za mwisho,
we mean your expectation.
tunaamini matarajio yako.
What is your desire?
Nini matamanio yako?
To desire something good is not sin.
Kutamani kitu kizuri sio dhambi.
To desire something which God is not restrained is not bad.
Kuwa na matamanio ya kitu ambacho unatamani Mungu akupe sio vibaya.
What you're not supposed to desire is sin.
Ambacho hutakiwi kutamani ni dhambi.
Development of human life comes from the desire.
Maendeleo ya binadamu yanakuja kutoka kwa matamanio.
Something you desire most, you will pay a price for that.
Kitu ambacho unakitamani sana inabidi ukilipie.
So the Bible says that God knows his plan about your life.
Biblia inasema Mungu anajua matamanio yetu.
Before you are born, you are in mother's womb, he knew already who you are.
Kabla hujazaliwa ulikuwa tumboni mwa mama yako, alikuwa ameshajua tayari.
He knew what is your brilliant future is.
Alikuwa ameshajua tayari future yako ya baadaye.
We always say, a place which you can find the wasted destinies.
Siku zote tunasema
A place which you can find the wasted destinies, the future, wasted future.
sehemu ambayo unaweza ukatafuta future yako,
The place which is wasted, wasted, lost. A place which is lost, people have lost their future,
sehemu ambapo watu wengi wamepoteza malengo yao
is when you go to graveyard.
ni Ni ambapo utakuwa umeenda kwenye makaburi.
You see great singers have died before even singing a single song.
Unaweza kuona waimbaji wakubwa waliofariki kabla hawajaimba hizo nyimbo zao.
Great preachers who have died before even they finished their schools.
Wahubiri wakubwa ambao wamefariki kabla hawajatimiza hata shule zao.
Great scientists who died before even they completed their college degrees.
Wanasayansi wakubwa ambao wamefariki kabla hata ya kuhitimu.
So death is a cutoff of destiny.
Kifo kinakatisha hatima yetu.
That's why the book of John chapter 10 verse 10,
Ndio maana kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, Biblia imeweka wazi
Bible has put it very clear that the devil cometh not. The devil comes not except to kill, to destroy, and to disturb.
adui anakuja kwa ajili ya kuiba, kuua na kuharibu.
So when he fails to kill,
Akishindwa kuua,
he will come and just cause some damages.
atakuja ili kuleta matatizo.
When he fails to damage,
Akishindwa kuharibu,
he will destroy.
atapotea.
That's why the Bible warns us that devil is like a roaring lion.
Ndio maana Biblia inatuonya
Devil is like a roaring lion. Is like a lion.
adui ni kama simba ambaye anazunguka zunguka
And he wants to devour something, to eat someone.
kwa lengo la kumla mtu.
So we need to be cautious.
Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini.
We need to be wise.
Tunapaswa kuwa na hekima.
Why? Because if you are not carefully,
Kwa sababu tusipokuwa makini,
the devil will just eat you.
adui atakutafuna.
So where I'm going to, we are knowing the plan of God to give you a bright and wonderful future,
Ninaenda wapi? Tunajua mpango wa Mungu kukupa wewe malengo mazuri,
to give you the desire of your heart.
kukupa wewe matamanio ya moyo wako.
Why is it coming that way?
Kwa nini anakuja kwa namna hiyo?
Because since you're in your mother's womb, God created the desire so that when you start living, that desire will drive you to the place which is destined for you.
Kwa sababu toka ulipo tumboni mwa mama yako, Mungu tayari atengeneza matamanio ili ukianza kuishi hayo matamanio yatakuongoza wewe ili uweze kufikia hatima unayotaka.
Without that, it means that you will operate on your own way
Bila hivyo, inamaanisha kwamba utaenda katika njia zako wewe
and live a useless life in this world.
na utaishi maisha ya hofu katika dunia.
There are people, the Bible says, it is better when they are not born.
Kuna watu kwenye Biblia wanasema ni bora kama tusingeweza kuzaliwa.
A person who has not realized the purpose of his life
Mtu ambaye hajajua makusudi yake katika dunia
is not much different with a person who has not been born.
hana utofauti na mtu ambaye bado hajazaliwa.
There are 2 days which I will say they're important in your life.
Kuna siku mbili muhimu ambazo ni muhimu katika maisha.
The day you are born and the day you knew why you are living.
Siku ambayo umezaliwa na siku ambayo umejua kwa nini unaishi.
And the only source to know about that
Na chanzo kikubwa cha kujua hivyo ni maombi, ni kumuomba Mungu,
is prayer, is seeking the Lord, is diligently seeking the face of God.
ni kumtafuta Mungu sana.
So tonight, since we know that our life is destined, God has put a destiny to our life.
Kwa hiyo siku ya leo, kama tumejua kwamba Mungu ndiye ameweka hatima maisha yetu,
So if we pray to God, God will change everything and restore our destination.
tutakapomuomba Mungu, Mungu atabadilisha kila kitu na kurejesha hatima zetu.
God can create something out of nothing.
Mungu anaweza kutengeneza kitu ambapo hamna kitu.
God can do something which cannot be done.
Mungu anaweza kufanya kitu ambacho hakiwezi kufanyika.
He's a God who everything is possible.
Ni Mungu ambaye yote yanawezekana kwake.
So if we trust in him by faith, I believe everything will be in order as we finish our prayer tonight.
Kama unamwamini yeye, ninaamini kila kitu kitaenda kwa mpangilio tunapoenda kumaliza maombi yetu siku ya leo.
Now, some few things to remember.
Vitu vya muhimu vya kukumbuka katika kitabu cha Yohana,
In the book of John, or the Revelation of John,
kitabu cha Yohana,
Revelation, the last book of the Bible,
Ufunuo
the Revelation in chapter 18,
sura ya 18 mstari wa 11.
verse 11, make us to understand something which is very important, but also is very scary.
Inatufanya tuweze kuelewa kitu ambacho ni cha muhimu sana, lakini pia kinaogopesha.
It says,
Nasema
John, Revelation chapter 18, verse 11.
Ufunuo sura ya 18 mstari wa 11.
Listen carefully.
Sikiliza kwa makini.
He said, the merchants of the earth weep and mourn for her,
Nao wafanyabiashara wa nchi walia na kuomboleza,
since no one buys their cargo anymore.
kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena.
So after that, he has gone far to verse 12, verse 13, verse 14. Then you can see on verse 14 what he says.
Tunaweza kuona mstari wa 14 anaposema,
He said, the fruit of which you are so longed has gone from you,
na matunda yaliyotamaniwa na roho yako yamepotea,
and all your delicacies and splendor are lost to you,
na vitu vyote vilivyo laini na vitu vya fahari vimepotea, wala watu hawataviona tena kamwe.
never to be found again. So what does it mean?
Hii inamaanisha nini?
It means there is a place in this world
Inamaanisha kuna sehemu katika hii maisha ambayo tunaita madhabahu.
which we call it altar. And there are two major types of altar, no matter the size.
Kuna aina mbili za madhabahu, haijalishi.
The altar of the kingdom of darkness
Kuna madhabahu za giza
and the altar of God.
na kuna madhabahu za Mungu.
Now, the altar of God has already pronounced that you are blessed and God has a plan for your life.
Madhabahu ya Mungu tayari imeshasema kwamba umeshabarikiwa na Mungu ana mpango mwema kwa ajili ya maisha yako.
So the devil will do everything
Ibilisi atafanya kitu chochote kile
to ensure that you don't go to your destiny.
kuhakikisha kwamba haufikii hatima yako.
If need be, he will kill,
Kama anaweza kukuua, kama anaweza kukuharibu, na anaweza kukupoteza.
he will destroy, and he will scatter. So we need to guard ourselves from all those things, to guard ourselves from all those things,
Tunapaswa kuwa makini sana na hivyo vitu
so that we may be able to fulfill our destiny.
ili tuweze kutimiza makusudi yetu.
So what I'm here to say,
Nini nataka kukisema, somo letu siku ya leo linahusu
our subject tonight is destroying the altars of destroying the destinies of men.
kuharibu madhabahu ya kuua hatima.
So there are altars whose purpose is to destroy the destinies of men.
Kuna madhabahu ambayo lengo lao ni kuua hatima ya watu.
The altar is a place of worship.
Madhabahu ni sehemu ya kuabudu,
So the place which they worship devil, they apply demonic forces
sehemu ambapo wanamwabudu shetani, wanatoa sadaka
through the sun, moon, and stars,
kupitia jua na mwezi
and to destroy some people's life.
ili kuharibu maisha ya watu.
Those who knows it very well, when you go to the witch doctor, always recite to you some of the questions.
Watu wanaojua vizuri, unapoenda kwa waganga atakuuliza baadhi ya maswali.
What do you want us to do for this person?
Unataka nini tufanye kwa ajili ya huyu mtu?
Soon you pronounce it,
Ukiamua kusema watafanya hivyo hivyo.
so they will do. Now it will depend on that person how much strong he is. How much strong he is.
Itapelekea, inawezekana ni huyo mtu ana nguvu kiasi gani.
If he's a weak person, the effect of those prayers in the demonic altar,
Kama ni mtu dhaifu, matokeo ya hayo maneno kutoka kwenye madhabahu yataweza kumtokea huyo mtu.
it will come to pass to his life. But if he's a strong man with Christ Jesus,
Akiwa ni mtu ambaye ni jasiri na anamtegemea Mungu,
his prayers will be able to destroy the altars of kingdom of darkness.
maombi yake yatamsaidia kuvunja hizo madhabahu za kishetani.
So what are the signs that your destiny is lost?
Nini dalili za kuona umeibiwa hatima yako?
Number one, you may get some stupid dreams that you cannot even think of.
Dalili ya kwanza, unakuwa unaota ndoto mbaya ambazo hata huwezi kuzifikiria.
Every time it's a nightmare.
Kila siku usiku
For you, you wish the night has gone very fast
unaomba kama usiku uende haraka,
because you can't sleep so well.
kwa sababu hauwezi ukalala vizuri.
And if you get a good time to sleep,
Na ukipata muda mzuri wa kupumzika,
then evil dreams comes.
ndoto za kiovu zinakujia.
So that also causes your life to be very difficult.
Hizo ndoto zinapelekea maisha yako kuwa magumu sana.
So that's how we can see
Hizo ndo namna tunaweza tukaona kwamba kuna kitu kibaya kinaendelea katika maisha yako.
that something gone wrong to your life. Number two,
Dalili ya pili,
sudden challenge or poverty or problem. The first one, sudden challenge or sudden problems.
maisha kubadilika ghafla bila sababu za msingi.
Yes, so there is a change in your life.
Kuna mabadiliko katika maisha yako.
You are working and immediately you find you are not working.
Unafanya kazi lakini unaona kama hufanyi kazi.
If you see the reason, you don't know even the reasons.
Ukitafuta sababu huoni sababu.
They will say, we don't want you in the office.
Wanasema tu hutaki kazini,
But you don't know why they don't want you.
lakini haujui sababu kwa nini hakuhitaji kazini.
That means there's influence from darkness world
Inamaanisha kwamba kuna nguvu za giza ambazo zimeamua kusambaratisha hatima yako.
that intend to destroy your destiny. So if you find unnecessary difficulties at the time which is a print time,
Kwa hiyo ukipata changamoto katika wakati ambao upo katika wakati mzuri,
know for sure that there are altars speaking evil against you.
tambua kwamba kuna madhabahu ambazo zinaongea uovu juu ya maisha yako.
Number three, marrying or getting married to a person who is foolish.
Jambo la tatu, kuoa au kuolewa na kituko.
Because it will be very difficult for you to balance your life.
Itakuwa ni ngumu sana wewe katika maisha yako.
Things will be very difficult.
Mambo yatakuwa magumu sana.
Every time you come out,
Kila wakati ukitoka nje,
as foolish person, you always have a lot of jokes.
huyo mtu anakuwa anafanya vituko vingi.
They don't have anything serious about life.
Hana kitu chochote ambacho ni cha msingi katika maisha.
It is also a trap to man and women.
Pia huo ni mtego kwa mwanamke na mwanaume, kwa sababu mwisho wa siku
Because in the end of the day, there is no marriage that will last that way.
hakuna ndoa ambayo itadumu kwa namna hiyo.
So naturally,
Kiuhalisia, ambacho tunakisema,
what we are saying, one of the trap the devil is using to catch people very easily
mtego ambao mwovu anautumia kuwakamata watu kirahisi,
is to get you a man who is devil child or a woman who is devil's child.
anatumia mwanamke ambaye ni mtoto wa shetani au mwanaume ambaye ni mtoto wa shetani.
So they will use a lot of pretense, but they're not real.
Watatumia mitego mingi, lakini ambayo sio ya kweli.
So you need to be careful and understand that if you don't stand on your cause,
Unapaswa kuwa makini. Unajua kwamba usiposimama wewe mwenyewe,
the enemy will devour you, will eat you.
Ibilisi atakutafuna.
Number 4,
Jambo la nne,
you'll get a lot of dreams about backwardness.
utaota ndoto za mashambulizi.
For example, you may dream about going back to your primary school.
Kwa mfano, unaweza ukaota unarudi katika shule yako ya msingi.
You may dream about going back to the house which you stayed some 20, 10 years ago.
Unaweza ukaota umerudi katika nyumba ambayo ulishakaaga miaka 20 iliyopita.
You may dream about being chased by a forces of something which you don't even know how to tell it.
Unaweza ukaota unafukuzwa na kitu ambacho hata hujui namna ya kukielezea.
The best strategy is to wait for God.
Mikakati mingi ni kurudi kwa Mungu.
Another indicator
Dalili nyingine,
is when you find someone is always sick
magonjwa yasiyoeleweka,
and he is going to every hospital in town
na ameenda kila hospitali hapa mjini, lakini hamna suluhisho la huo ugonjwa wake.
and there is no solution to that problem. It means the wicked one has planted his own seed
Inamaanisha shetani ameweka mbegu yake
of destruction in that person's life.
ili kuweza kuharibu hatima ya huyo mtu.
So challenge will continue to go on until that person realizes
Matatizo yataendelea mpaka huyo mtu atakapogundua
that I think something has gone wrong to my mind.
kwamba kuna kitu kipo vibaya katika ndoa yangu.
Number 5, when you find you cannot think properly.
Jambo la tano, unakapojua hauwezi kufikiria vizuri.
Some people have got every time they're just feeling sleepy.
Kuna watu wengine hata vitu ushangaa tu wamelala.
So every time he's sleepy,
Kila muda yeye ni mtu wa kulala.
days are going, years are going, and everything is going.
Siku zinazidi kwenda, miaka inazidi kwenda na kila kitu kinazidi kwenda.
But for him, it's comfortable.
Lakini yeye tu unajua yuko sawa.
Just feeling that what you want to feel
Anajisikia anavyotaka kujisikia.
is strange.
Ni hatari.
So what do we do tonight?
Nini tunalokifanya usiku wa leo?
We need to get a prayer, special prayer for that.
Tunapaswa kuwa na maombi maalumu kwa ajili ya hilo.
And this tonight, as we start our prayer,
Usiku wa leo tunapoingia kwenye maombi,
take it a very serious charge
chukulia umakini mkubwa
to ensure that the darkness powers against your life are destroyed completely.
ili madhabahu ya kuwa hatima yako inaenda kuharibika usiku wa leo.
So let us pray.
Twende tukaombe.
Say, my Father and my God, I worship you tonight.
Baba yangu na Mungu wangu, ninakuabudu usiku wa leo.
You are worthy of my praise, honor, and glory.
Nakurudishia utukufu na heshima.
There is no God who is like unto you.
Hamna Mungu mwingine kama wewe.
My Father and my God, I pray tonight that, Lord, you answer my prayer.
Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba usiku wa leo, Mungu unayejibu maombi yangu,
Father, you created me in your likeness.
Mungu ulinitengeneza wewe,
You are the one who put me in my mother's womb.
ni wewe uliyeniweka katika tumbo la mama yangu.
I am not an accident, but I'm the child of God with a purpose and mission from my Father
Sijazaliwa kwa, lakini ni mtoto wa Mungu ambaye nina makusudi katika hii dunia
to do forth his will and his purpose and his plan.
ili kutimiza makusudi yangu katika hii dunia.
So tonight, whatsoever
Kwa hiyo siku ya leo, chochote kile
the enemy has taken from me and is sitting in any altar of the wicked one, Father, in the name of Jesus, may that altar receive fire and brimstone in the name of Jesus.
adui ambacho amekichukua kwangu na ameketi katika madhabahu yoyote ya mchawi, Baba, katika jina la Yesu, naomba madhabahu yakaweze kupokea moto kwa damu ya Yesu, yakaweze kuvunjika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
May it be destroyed forever. In the name of Jesus, I recover my star.
Ninarudisha nyota yangu,
I recover anything the enemy has taken from me by force, by power, in the name of Jesus.
ninarudisha kila kitu ambacho adui amekichukua kwa nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. My Father, my Father, I bless you tonight.
Baba yangu, Baba yangu, ninakubariki usiku wa leo, ninakuja mbele zako, e Mungu,
And I come before you, oh Lord, intervene into my life.
tamalaki katika maisha yangu.
If there is any area, any behavior that enemy is using as a target to destroy me, may that behavior, may that loophole be destroyed by fire.
Kama kuna sehemu yoyote, Kama kuna tabia yoyote ambayo adui anaitumia kama njia ya kuniharibu, naomba hiyo tabia, naomba hiyo tabia ikaweze kuvunjika kwa moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, my Lord and my God,
Baba yangu, Mungu wangu, ninaomba usiku wa leo
I pray tonight, help me to fulfill your destiny in Jesus' name.
nisaidie kuweza kutimiza kusudi langu katika jina la Yesu,
What you designated me from the time I was entering my mother's womb,
ambacho ulikusudia toka nimeingia katika tumbo la mama yangu.
may I come to pass that I fulfill it brilliantly and excellently in a good way in Jesus' name.
Naomba niweze nikafanikiwe ili niweze kutimiza vizuri na kwa uhakika katika jina la Yesu.
My Lord, my Lord, I pray for the spirit of excellence in my life.
Baba yangu, Baba yangu, ninaomba kufanikiwa katika maisha yangu.
I rebuke the spirit of failure. I rebuke the spirit of stress out of my soul, out of my life, in Jesus' name.
Ninakataa nguvu ya kufeli. Ninakataa roho ya mawazo. Toka katika moyo wangu, toka katika maisha yangu katika jina la Yesu.
My Father, my Father, wherever there is a dark power market,
Baba yangu, Baba yangu, popote ambako kuna nguvu za kigiza, ambako wanabadilisha roho,
where they exchange souls, I decree judgment upon those altars.
ninaachilia hukumu juu ya hizo madhabahu.
May fire from God destroy the exchange.
Moto uweze ukasababisha yayo mabadiliko.
I restore my soul, my spirit from those altars.
Ninarudisha roho yangu, nafsi yangu kutoka katika hizo madhabahu.
Altar, hear and hear very well.
Madhabahu, naomba uweze kusikia.
Catch fire tonight.
Ungua moto katika jina la Yesu.
Catch fire tonight.
Ungua moto katika jina la Yesu.
Catch fire tonight.
Ungua moto katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Father, I pray every wicked power that is laughing at my God, oh Lord, may fire from heaven destroy those wicked powers by fire, by force, in the name of Jesus.
Baba, ninaomba kila aina ya nguvu za kichawi ambazo zinamcheka Mungu wangu, e Mungu, naomba moto kutoka mbinguni zikaweze kuvunja hizo nguvu za kichawi kwa moto, kwa nguvu, katika jina la Yesu.
Holy Spirit, move
Roho Mtakatifu, tembea katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, tonight I call upon your name.
Baba, katika jina la Yesu, usiku wa leo ninaita jina lako, e Mungu,
Oh Lord, wash me by the blood of Jesus. Wash me by the blood of Jesus.
nisafishe kwa damu ya Yesu.
Destroy every iniquity in my life.
Ondoa kila aina ya uharibifu katika maisha yangu ili niweze kutumikia katika roho na kweli, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina takatifu la Yesu.
May I serve you in truth and spirit. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. You spirit of destiny robber,
Kila aina ya
I command you, restore my life.
ninakuamuru, rudisha maisha yangu, rudisha maisha yangu, rudisha kila kitu ambacho umekichukua katika maisha yangu, katika jina la Yesu.
Restore my life. Restore anything you've taken from me. In the name of Jesus. Father, I thank you for your God who answereth prayer.
Baba, ninakushukuru Mungu ambaye unajibu maombi yangu.
I worship you, Lord.
Ninakuabudu siku ya leo.
Glory be to your name, now, today, and forever.
Utukufu ni wako sasa na hata milele.
You are worthy to receive my glory.
Unastahili utukufu, unastahili kupokea heshima katika jina la Yesu.
You are worthy to receive my praise. In Jesus' name. Lord, now I soak myself in the precious blood of Jesus.
Baba, najifunika kwa damu ya Yesu.
I refuse every work of the devil and his purposes.
Ninakataa kila mipango yote ya shetani.
I welcome Holy Spirit.
Nakukaribisha Roho Mtakatifu ukaniongoze katika jina la Yesu, katika jina takatifu la Yesu.
Take over and direct me. In Jesus' mighty name. Lord, glory be to your name.
Utukufu ni wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Father.
Ninakushukuru Baba.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Thank you so much, brother and sister, who have been together with us tonight in this session.
Nakushukuru kaka na dada ambao mlikuwa pamoja nasi katika kipindi chetu,
And I pray to God that this prayer will make a remarkable turnaround to your life.
na ninakuombea haya maombi yaweze kubadilisha maisha yako na historia ya maisha yako iweze kubadilika kwa wema.
And your history will be changing for good. Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
My name is Pastor Sako Mayrick, and I'm with the Success of Christ Ministries, which is located in Zinje or Zuzu area in Dodoma.
Jina langu ni Mchungaji Sako Mayrick. Nipo katika huduma ya Success of Christ Ministry ambayo inapatikana Zuzu au Zinje, Dodoma.
And I welcome you for church service every Sunday from 9 a.m.
Ninakukaribisha katika ibada yetu Jumapili kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 5 kamili.
to 11:30 a.m. Please attend without fail.
Naomba uweze kushiriki pamoja nasi.
And we'll be together, we'll pray together, and we share the word of God in Jesus' name.
Tutakuwa pamoja, tutaomba pamoja na tutashiriki pamoja neno la Mungu katika jina la Yesu.
My number for you to contact me if in case you want anything from this side is +255 784 758 +255, I repeat, +255
Namba yangu ya simu tuweze kuwasiliana kama chochote, jumlisha 255 758 plus 2 jumlisha 255
758
758 53 19 73,
53 19 73. +255 758
jumlisha 255 758
1 58 1973.
531973.
So please, let's get in touch.
Naomba tuweze kuwasiliana na Mungu akubariki.
May God bless you. Let's pray together the prayer of the Lord.
Tuombe pamoja sala ya Bwana.
Say, Our Father, thou art in heaven, hallowed be thy name.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
Thy kingdom come, thy will be done on earth as in heaven.
mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni.
Give us this day our daily bread.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na wasiotukosea.
Forgive of our wrongdoing, as we forgive those indebted to us. For you are the power, the glory, forever and ever.
Kwa kuwa ufalme ni wako, utukufu milele na milele.
Amen.
Amina.
The grace of our Lord Jesus Christ and mercy of God the Father be with us tonight, now and forever.
Neema ya Bwana yetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba uwe pamoja nasi sasa na hata milele, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amina.
May God bless you.
Mungu akubariki.
Surely, goodness of the Lord shall follow me all days of my life, and I shall dwell in the presence of the Lord forever.
Utukufu wa Bwana
Amen. God bless you.
Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
Dakika ni 41 zimekwisha kuondoka mara baada ya saa 3 kamili za usiku. Ni kushukuru kwa ambao ulikuwa unasikiliza na kubarikiwa na kipindi cha tafakari ya usiku wa maombi kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni Mchungaji Sako. Na mimi nimebarikiwa sana, na siku ya kesho usikose basi kwenye kipindi cha usiku wa tafakari ya maombi. Mungu akubariki sana.
All right. Naomba nirekodi na mie. Nirekodi jingles. Naomba kalamu na karatasi.